Karibu tena kwenye sehemu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki. Akiwa nchini Marekani kuhudhuria kikao cha 80 cha mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa yani UN, Rais William Ruto aliamua kutembea jijini New York kama raia, japo aliandamana na baadhi ya viongozi ambao walikuwa naye. Ama kweli alionekana kupendezwa na aliyoyaona. Katika makala ya leo ya Shoka la KTN, Herman Kamariki anamkumbusha rais kuwa ukiona vyaelea jua kuwa vimeundwa.
Karibu katika Shoka la KTN, na usiku wa leo tunageukia New York ambako Rais William Ruto aling'ara na kuvutia macho yote kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UNGA. Unajua, rais wetu alisimama imara, akazungumza kwa moto, akaonyesha picha ya amani, haki na mshikamano wa dunia.
The continued harassment, abductions, and criminal acts undermining the lives of Haitians are unacceptable, unjustifiable, and must be stopped.
Akatetea haki na kuvalisha Kenya heshima ya kidiplomasia. Lakini nyuma au nyumbani, jukwaa la dunia hilo, nyuma huku nyumbani hadithi ni tofauti kabisa.
Hata ukiona tu mwizi hapa unapiga nduru eti mwizi unaibiwa, hakuna mtu anakusaidia, maaskari wako usaidiwi.
Hadithi ambazo labda ukipigiwa uko nje utafikiria Kenya ni kama Singapore, anavyosema mwenyewe rais. Huko UN alionya dhidi ya kuingiliwa kwa mambo ya Sudan na mataifa ya kigeni. Lakini kimya kimya Kenya ikawakaribisha RSF, wanamgambo wanaotuhumiwa kwa mauaji ya kinyama Darfur. Yanabaki maswali makubwa. Bado rais wetu huyu ni wa kusema na kutenda ama alisalia wa kusema tu, matendo sio muhimu kwake kwa sasa? Hayo tuyaweke kando. New York alitangaza kwa sauti kubwa kwamba haki za binadamu haziwezi kutumika kwa upendeleo.
Kenya is gravely concerned by the humanitarian catastrophe in Gaza and by the immense suffering of civilians.
Lakini cha kushangaza, Nairobi, vijana wa Gen Z waliposimama kuzungumza walikutana na mabomu ya machozi, marungu na risasi. Makumi wakauawa na haki hawajapata. Hata ukweli huu haukukemewa na rais huyu mmoja alipokuwa nchini kama wakati huo ambaye amekemea akiwa kule nje. Kwa vijana wa Kenya wanamwaga damu hapa nchini, lakini yeye anadhubutu kusema kwamba haki za kibinadamu zinafaa kuweza kutiliwa maanani akiwa nje ya nchi. Rais wetu mpendwa Ruto alipaswa kuzingatia maandamano kwenye mkutano huo. Wafuasi wa waziri mkuu wa zamani wa Bangladesh Sheikh Hasina waliandamana kule New York. Wafuasi wa Palestina wakapaza sauti, wakasema Free Palestine. Wengine wakaiunga mkono mpango wa Colombia wa kupeleka walinzi wa amani kule Gaza. Swali ni je, viongozi wetu waliokuwa kwenye mkutano huo wa UNGA waliona hayo? Na je, kuna wakati wote ambapo waliona waandamanaji wakikabiliwa vikali kama walivyofanya hapa nchini? Kama hawakuona hayo, basi wanafaa kuyaleta hayo hapa nchini. Jukwani, rais wetu alishangilia Kenya kuongoza vikosi vya amani kule Haiti. Lakini hapa nyumbani, utekaji nyara, magenge ya uhalifu na kupotezwa kwa wanaharakati vinatawala mitaa ya Nairobi. Familia zinaomboleza, wapendwa wao hawaonekani, hawajulikani waliko, huku serikali inabaki kimya. Je, taifa linaweza kuuza amani nje huku wananchi wakiuawa na magenge hata kule kaskazini mwa bonde la Ufa?
Nikasikia sasa huko nyuma risasi, nikasikia risasi huko nyuma, kuangalia ni wale wa jamaa.
Tunabaki kujiuliza iwapo wale ambao wako nje ndio walifaa kuja warejee nchini Kenya ili kutusaidia kutunza amani yetu. Huko UNGA, Ruto alionyesha Kenya ya kijani, nguvu za joto ardhi, ahadi za sola, upepo na matumaini mengi katika hali ya kutunza mazingira yetu.
We are building a climate resilient society by embedding adaptation into every sector, from agriculture and energy to infrastructure and livelihoods.
Lakini serikali yake ikaifuta mradi wa Grand Falls Dam wa shilingi bilioni 337 uliokuwa umepewa kampuni ya GBM ambao ungesambaza maji kwa zaidi ya kaunti 10 hapa nchini. Ni haki hii au haya ni maigizo tu?
Tunafaa kuambiwa ukweli. Tusonge mbele, na bado huyu anatuambia Kenya inaweza kufikia viwango vya Singapore. Hivyo ni vichekesho, au sio? Mkinzano huu ni dhahiri sana. Rais wetu huyu tuliyempigia kura anakemea vita nje ya nchi huku anawakaribisha waasi nyumbani. Rais huyu anayetetea haki Gaza anazikanyaga hapa Nairobi.
Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Rais huyu anapeleka amani Haiti, hawezi kuhakikisha usalama mji mkuu na bonde la Ufa. Rais anayeimba haki ya tabia nchi huku serikali yake ikicheza siasa na miradi mikubwa kama Grand Falls Dam. Tuseme hivi, katika shoka la KTN, shoka hili linakata pasina kujali. Tunazingatia ukweli kwa sababu tunapiga makofi kwa kitu ambacho ni safi. Kule New York kupiga makofi ilikuwa ni rahisi, lakini uwajibikaji hapa Nairobi ndipo uongozi wa kweli unaishi au unakufa. Na mpaka maneno yaendane na matendo, Kenya itabaki taifa la hotuba nje na kimya hapa nyumbani. Mimi ni Herman Kamariki na hilo ndo shoka la KTN.
Na mtazamaji, tuendelee.